Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mmenipa heshima kubwa sana siku ya leo, na nilipopata taarifa kupitia ofisi yangu kutoka kwa katibu mkuu kwamba bodi ya wahandisi wanaomba wapate baraka zako, kwa kweli sikujivunga, nikasema hilo nalitaka mara moja. Kwa hivyo nawashukuruni sana. Hongereni sana kwa ubunifu na uongozi thabiti unaoendelea kuoneshwa katika bodi hii. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nimeambiwa kuwa zipo ajenda muhimu ikiwamo ya kujadili mapitio ya bajeti ya nusu mwaka ambayo inajumuisha mipango ya makisio ya mapato na matumizi ya taasisi ambayo nimeambiwa kuwa wafanyakazi mmeshiriki katika maandalizi yake. Nimeelezwa pia kuwa leo mtapokea na kujadili mawasilisho ya miradi inayotekelezwa na bodi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, miradi ya bodi ambayo imeanzishwa ni mikakati mzuri na wa maendeleo katika sekta ya uhandisi na maendeleo ya kitaifa kwa ujumla. Napenda kuielekeza Bodi ya Usajili wa Wahandisi kufanya yafuatayo ili kuhakikisha miradi hii inafanikiwa na kutoa matokeo yaliyokusudiwa. La kwanza, tayari nimeshawataka mumshirikishe kikamilifu naibu katibu mkuu, kwa kuwa yeye ametoka katika eneo la elimu na kwa taaluma ni mwalimu. Lakini la pili, bodi iongeze juhudi za kushirikiana na wadau wa maendeleo, taasisi za elimu ya juu, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa ili kuongeza rasilimali na maarifa yatakayosaidia katika utekelezaji wa miradi hii. Wekeni mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi ili kupima maendeleo yake kwa wakati. Mfumo huu utasaidia kutambua changamoto mapema na kuchukua hatua za haraka katika utatuzi. La tatu, hakikisheni wahandisi wachanga wanapata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika miradi hii kupitia mafunzo, warsha na ushauri wa kitaaluma. Hili litasaidia kukuza kizazi kipya cha wahandisi wenye weledi wa hali ya juu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, ninaamini kuwa kwa usimamizi thabiti na juhudi za pamoja tutashuhudia mafanikio makubwa.